Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nianze na swala la uandikishwaji. Kwa upande wa uandikishwaji wa elimu ya awali, ukiangalia takwimu walau mna wastani wa 82%. Lakini bado unaona kuna wilaya zingine unaona ziko nyuma na unakuwa huelewi nini tatizo. Ni kwamba wazazi hawana mwamko au ni kwamba na sisi wenyewe hatujatimiza wajibu wetu vizuri kuweza kushirikisha makundi mbalimbali, kuweza kushirikisha viongozi wa dini, viongozi mashuhuri, viongozi wa kimila, lakini vile vile watendaji wetu katika ngazi mbalimbali za mfumo wa kiserikali kuu na serikali za mitaa, lakini pia kuangalia kama ni wajumbe wa nyumba kumi kumi na maeneo yetu katika jamii. Ukiangalia kwa upande wa Biharamulo, kwa upande wa uandikishwaji wa elimu ya awali bado mko nyuma, mna 56%. Ni lazima muweke mkazo kuhakikisha kwamba kiwango hiki kinapanda, na tunasisitiza hili. Wengine atasema inaruhusiwa miezi mitatu, mtoto anaweza kawa bado hajahesabika kama ni mtoro au kama bado hajafika shuleni. Lakini hebu tujiulize, tukisubiri miezi hiyo mitatu, huyu mwalimu ule mwezi wa 4 tunampa mzigo aanze kurudia upya. Ana hawa waliofika, lakini ana wengine ambao wanakuwa wanaendelea kuripoti shuleni kidogo kidogo. Lakini si hiyo tu, tutakapoanza kufanya tathmini kuweza kuangalia wamefikia maendeleo kiasi gani katika hatua zao za kujifunza, nini kitatokea? Ni lazima humo katika hilo darasa kutakuwa kuna madaraja na kutakuwa kuna ombwe kubwa sana. Ndio maana tunasisitiza ni vema tukaweka msukumo mkubwa sana katika zoezi zima hili la uandikishaji. Kwa sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye hili tunaomba liwe ni ajenda namba 1, kila mmoja katika sehemu alipo, ndani ya muda mfupi sana tuweze kufikia 100% na zaidi. Kwa upande wa darasa la kwanza mna wastani wa 89% uandikishaji wa wanafunzi wetu wa darasa la kwanza, na hapa naiona tena Biharamulo inarudia ya mwisho. Kwa Biharamulo kwa darasa la awali ya mwisho, kwa darasa la kwanza ya mwisho, lakini pia kwa kidato cha kwanza naiona ya mwisho. Na mimi takwimu kama hizi sizichukulii tu kiepesi wepesi, naenda kuangalia mambo mengi ambayo nadhani mengine mtayaona matokeo yake baadaye. Kwa upande wa darasa la kwanza, Biharamulo wameandikisha kwa 76%, Bukoba vijijini 101% na kwenye tunawapongeza. Bukoba manispaa 96% tunawapongeza. Karagwe 101% tunawapongeza. Kyerwa 86% tunawapongeza, lakini hizo 14 malize mapema, lakini zile zilizobaki nazo pia tuone namna gani kwa uharaka tunaweza kuzimalizia. Kwa upande wa kidato cha kwanza sasa, hapo shida eh? Hapo vipi? Hapo shida eh? Biharamulo 16%, Bukoba manispaa 62%, Misenyi 20%. Hapo sasa sifa zile za kule za darasa la kwanza zinapotea zote, 20%. Karagwe 50%. Kule tulipiga makofi, hapa vipi? Muleba 63%, Ngara 52%, Kyerwa 50% na Bukoba vijijini 43%, ambayo ndio inafanya uandikishwaji wenu wastani wa 46% kwenye shule zetu za sekondari kidato cha kwanza. Sasa kwenye hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi, Mheshimiwa Rais mimi amenituma bila kupepesa maneno, asingependa kuona takwimu hizi.
Tukisema tunakuja na visingizio vya ni miezi mitatu, na inawezekana wengine unakuta kwenye joining instructions zile anaambiwa mpaka wewe umetoa hichi na kile ndio ujiunge. Hebu tusiweke vikwazo. Watoto wetu wasajiliwe kwanza. Na mmesikia Wizara ya Elimu ilishatoa maelekezo, hata kama watoto hawana sare waweze kupokelewa. Kwa muhimu tuweze kuweka msisitizo mkubwa, tuhakikishe kiwango hiki kinaongezeka ndani ya muda mfupi sana.